Sisi tumekuja hapa kwa uchungu na tunasikitika sana kwa swala la county secretary, ambao sisi kama wamama tulitarajia Mama Mwanajuma Mabuke katika hiyo bunge apite kama county secretary, ili sisi wamama wa Tana River yale maono ambayo tuko nayo, yeye kama mama angetushika mkono na tungekuwa mbele. Kulingana na devolution saa hii wamama tunatakana tuinuke wa Tana River, lakini si bado tuko nyuma. So mimi nilikuwa nataka kujua katika hili bunge la County Assembly la Tana River hakuna wamama hapo ndani kama MCAs? Hilo tu swali langu nataka kuuliza la kwanza. Na kama wako, sisi kama wamama Tana River ambao tunawategemea hapo ndani, kuletwa jina la mama kama anataka nafasi ya kazi ili kuhudumia mama wengine wa Tana River, kwa nini wao wambwage? So mimi nauliza tena wamama ma MCAs ambao mko hapo ndani, nominated na wale ambao tuliwapigia kura, kazi yenu haswa ni nini hapo ndani? So tunaomba bunge la county la Tana River, tunaomba mumpitishe Mama Mwanajuma Mabuke. Hayo makosa mliofanya hamkumpigia kura, tafadhali jirekebisheni. Sisi kama mama tumekasirika na tunasikitika sana. Na wamama wa County Assembly ambao mko hapo ndani, tunaomba murespond, mushikane ili Mama Mwanajuma awekwe hapo kama county secretary.
Simama hapa kama mama wa Tana River, kama wamama Women's Power, na sisi tunalia na tunalia sana kwa sababu ndani ya Tana River ni kwetu, ni nyumbani, lakini position kubwa kubwa za Tana River za wamama ziko doma sana, na mwenye anajitokeza pia wanaume wanatufinyilia sana. So tunaomba kama ni nafasi kubwa kubwa mko nayo, wabunge, ma MCA, magavana, ma deputy governor, hizo mawaziri, sehemu zile kubwa kubwa zote wanaume mmekava, hata ile gender 30 hatujafika, yani bado hatujafikia kabisa. So kilio chetu ni hii, wa ma MCA wasikie, wamekuwa elected, wale wa nominated wasikie. Sisi wamama wa Tana River hatukubali Mwanajuma kutolewa pale, na tumekataa, na bado sisi hapa bado tuko wengi na tumesimama hapa kwa jina ya Tana River mzima. Hapa tuko kila kabila, hatuna ubaguzi, mama hana ubaguzi, hatuna kabila tofauti tofauti. Tumesema na tunalia kama wamama, Mama Mwanajuma arudishwe pale haraka, na hata si tafadhali, kwa sababu tunamtegemea yeye na tegemeo letu ni yeye. Tuko na yeye peke yake pale ndani kama wamama. Sisi tumelia na tunalia na bado tutaendelea kupiga nduru, bado hatujatosheka. Kitosheko yetu ni tusikie mama amekaa pale, ndio tegemeo letu, kwa sababu tukisema women rep, women rep ako mbali. Mwenye tuko naye karibu sana, yuko karibu yetu sana, ambao tunaweza ingia pale kama mama ni yeye. Na position mingi ni wanaume ndio wako naye. So sioni kwa nini ule mama wanamtoa tu hivi hivi tu kwa vile ni yeye ni mwanamke. Hapana, tuko hapa kulia na wamama tumesema hatutaki leo wala kesho, hatutawacha kupiga nduru, tutapiga nduru mpaka kiwango tunaweza.
Leo tuko hapa kwa sababu ya kwamba Mwanajuma Mabuke hakuweza kupitishwa na wabunge wetu wa assembly. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni mama? Ni kwa sababu ya culture? Ni kwa sababu mama huyo hawezi? Kama wanaume wanaona kwamba mama huyo hawezi, sisi wamama tunaamini ya kwamba mama Mwanajuma Mabuke anaweza. Kwa sababu kama alifanya kazi na mashirika tofauti tofauti, na hata kwa Action Aid alifanya kazi nzuri sana kwa sababu ya mtoto wa kike, na sasa hivi atashindwa na nini? Sisi kama wamama na kama viongozi wa wamama leo hii tumejitolea, tumejitokeza mbele ya eneo bunge ama mbele ya County Assembly kusema msimamo wetu ya kwamba Mama Mwanajuma Mabuke anatosha kwa hii nafasi, kwa sababu muda ule ambao Mama Mwanajuma Mabuke amekuwa mahali pale, sisi wamama tumeanza kuona mwangaza mkubwa sana, kwa sababu hata leo hii kuna warsha ya wamama ambayo imeandaliwa na mama huyo ya wamama wa biashara for the first time, ambapo sisi tunaona ya kwamba mama wa Tana River ndio ameanza kuamka. Tumedhalilishwa, tumegandamizwa, ambapo kwamba sisi wamama wa Tana River hata jina letu ni kama lilikuwa limepotea, lakini kupitia kwa Mama Mwanajuma Mabuke tumeanza kuona mwanga. Mama Mwanajuma Mabuke anatosha. Muda huu ambao amechaguliwa pale kama acting county secretary, tumeona mengi ambayo ametutendea, tumeona mengi ambayo kwamba ameyapanga kwamba sisi wamama at least tuweze kuinuka.
Women empowerment imekuwa ni balaa katika kaunti yetu, county government yetu. Na tunashukuru gavana wetu ametutendea jambo zuri sana, na kivyetu sisi tunasema ya kwamba Mama Mwanajuma Mabuke anatosha, na hatutaki kuwekewa mama mwingine kwa sababu vigezo vyote alivyo navyo Mama Mwanajuma Mabuke, tunaamini ya kwamba mama huyo atatufikisha mbali.
Sasa tunamshukuru gavana wetu Meja Godhana kwa kumchagua huyu mama kumweka pale ofisini kama county secretary kwa huu muda wa mwaka mmoja. Na kwa huu muda wa mwaka mmoja Mama Mwanajuma Mabuke kukaa pale, wamama tumefunguka akili, wamama tulikuwa tunaenda pale anatushauri, wamama tukiwa na shida anatusaidia. Kwa hivyo kivyetu sisi tunaona huyu mama anafaa. Sisi kama Tana River Women's Power tunapigana na hali ya mambo ya GBV, yani gender based violence. Yani wamama tunanyanyaswa kiasi ya kuwa hatujielewi tuko wapi Tana River hii. Ukiangalia governor ni mwanaume, deputy governor ni mwanaume, senator ni mwanaume, wabunge wote Tana River hii ni wanaume. Hii nafasi moja ambayo mama angekaa pale asaidie wamama, inakuwa hawa wabunge wetu wa county assembly anataka anamtoa kwa miaba gani? Kwa sababu sisi hatuelewi. Na pale tunajua kuna kina mama wako hapo, na hata hawa wanaume ambao wako hapo ni sisi ambao tumewazaa, kwa sababu bila sisi kuwazaa na kuwalea na kuwasomesha hawangekuwa hapa bunge. Kwa hivyo leo wanatudharau sisi kama kina mama, wanataka kumtoa huyu Mama Mwajuma Mabuke pale. Hatukuridhika na haturidhiki. Kwa nini wanataka kutudhulumu? Na hiyo kama ingekuwa ni mwanaume, hao makansela wangempitisha. Wamama wa county assembly mnafanya nini kumpiga mwenzenu vita? Tunatarajia kuwa next interview Mama Mwajuma Mabuke awekwe pale permanent. Hatutaki mambo ya kuwa hao acting. Yani tunataka akae pale na atuhudumie. Mama Mwajuma ukimpigia simu mara moja anakushikia, ukimkosa ofisini hata ukaenda kwake nyumbani anakusikiza. Mwanaume gani ambaye atakaa pale atuhudumie sisi kina mama?